Naam, hujambo mwanamichezo popote pale ulipo. Hii ni Nakivona Sports na leo tuko hapa katika uzinduzi wa tawi la VIP ambapo leo hii tumekutana na moja mashabiki nguli ambao pia wana tambo kweli kweli katika yale ambayo yanaendelea kwa Simba Sport Club, na kumbukumbu zinaniambia tuliwahi kukutana na ulitamba sana na usajili ambao uliufanya wakina Mavambo, wakina Jean Charles Ahoua, lakini mwisho wa msimu tumeona mambo yamekwenda tofauti. Pengine ni kitu gani kiliwakwamisha?
Haikwenda tofauti, ndio maana tukarudi na ubaya ubwela season 2.
Ndio.
Tulifeli padogo sana.
Ambapo unaweza ukapazungumzia ni wapi?
Yaani hapa katikati tulipoteza mechi alafu tulitoa draw ambazo tulikuwa tunaelekea kabisa kushinda mechi kutokana labda na maturity ya kikosi, muunganiko wa kikosi. Kwa hiyo tumeleta wachezaji wenye experience zaidi, alafu tumembakisha kocha ambaye alikuwa nacho kikosi msimu uliopita na tukampa room yeye achague yupi wa kwenda naye, yupi anamtaka. Kwa hiyo tunarudi tukiwa na nguvu kubwa sana,
Tutazame kikosi chako hivi sasa, maingizo mapya na wale ambao wameondoka, wengine wakizungumza kwamba ni pengo. Unadhani kitu gani hasa ambacho Simba watakishuhudia msimu huu?
kwa sababu sasa hivi tumesajili versatile player wengi, yaani mchezaji mmoja anaweza akacheza namba zaidi ya mbili au tatu, alafu kila namba ina watu wawili. Akikosekana huyu ushiki kichwa, kama anakosekana kama sasa hivi tuna Yakubu national team goalkeeper namba 1. Akikosekana Shomari Kapombe kapteni, kuna Nabi Kamara mwenye uwezo wa kuswitch kutoka fullback namba 3 akaja kucheza namba 2. Kuna Mlingo, yani hapo center back ndo balaa. Ukija kwenye namba 10, namba 8, kocha kichwa kitamuuma, hajui atampanga nani. Mbavu tuna Mohamed Bajaber, Omar Marmoush, kulia tuna Elie Mpanzu, Jonathan Sowah, kuna Selemani Mwalimu. Unategemea nini? Yani tulipofeli msimu ulokwisha tayari tumeshakamilisha. Ni swala la muda.
Sawa, mabadiliko makubwa ya bodi ya wakurugenzi kwa upande wa dhamini tumeona Barbara amerejea, lakini pia Clatous Magoli naye amerejea. Tumeona mashabiki wengi ukipitia kwenye comment wameonyesha kufurahishwa zaidi na hawa wawili kurudi tena katika nafasi zile. Kuna kitu ambacho labda kwenye uongozi kilikosekana, maana umezungumzia tu kwenye swala la usajili.
Kwenye uongozi hakuna kilichokosekana, lakini kila kitu kinakuwa na muda na wakati sahihi. Lakini kurudi kwa Barbara, yeye ndo msoma ramani, yeye ndo mchora njia. Amerudisha umoja, atarudisha mshikamano na mbinu zote za kupita nazijua yeye, kwa sababu wakati wa uongozi wake ndo tulichukua kombe mara 4. Yaani natumaini akikaa akashirikiana na wajumbe na mwenyekiti ikawa nguvu moja kweli mapema tu. Yaani sasa safari hii ubingwa uamuliwi mechi ya mwisho.
Wengine wanasema magoli kurejea pale unyonge sasa basi. Kuna unyonge ambao mlikuwa nao pia.
Obvious lazima uwe na unyonge kama unapoteza kwa mtani mechi mara 4 mfululizo, lazima ikuumize kichwa na lazima ikuitie unyonge fulani. Ndio maana tunataka turudi tukiwa na nguvu kubwa zaidi. Wametaka kichwa, lazima tuwape kichwa.
Na kichwa mshakijua ni gani kilichotakiwa.
Hicho hicho kichwa ni hicho hicho alichokitaka, sisi tutawapa.
Abu, mara baada ya uzinduzi tu wa jezi nikaona posti zako, jezi zote tatu ulikuwa nazo kwa mpigo, licha ya kwamba kulikuwa na mengi yanayozungumzwa na kuvuja kwa jezi. Kitu gani kilikusukuma kupata mzigo ule ambao uliotoka siku ile ile na jezi zote tatu ukawa nazo?
Tikiti bovu shambani kwako. Mtoto unapomzaa ana utindigo wa akili, uwezo ukamchukua ukampa jirani. Hiyo imevuja, haikuvuja, iwe mbaya iwe nzuri, ya kwetu. Kwa lazima tupende cha kwetu kwanza. Mimi ndio maana jezi ilivyotoka tu, yani sikuangalia kwanza. Kuna haya mambo kwamba mimi nimependa nyekundu, hii blue nzuri kuliko hii. Sasa ili kuondoa ile mimi nimependa nyekundu, blue nzuri kuliko nyeupe, unachukua zote. Ambao umependa nyekundu, kwa hiyo blue hujaielewa. Kesho kama umevaa nyeupe unamvalia ile blue alopenda. Sio, umeelewa vizuri? Lakini kama bajeti yako haikuruhusu, chukua moja tu inatosha. Hakuna kitu kibaya Simba Sports. Na kama ni kibaya, mtu anakuambia kibaya si cha kwako wewe, cha kwake kizuri kinakunufaisha nini? Kibaya cha kwako, cha kwako mimi hakinisaidii.
Ubora upoje kwa Jayrutty ukilinganisha na wazabuni wengine ambao wamepita? Tumeona mabadiliko makubwa pia na namna ambavyo designing zipo. Kwa upande wako, umekuwa ukivaa jezi za Simba kila ambayo inatoka, kitu gani cha tofauti ambacho unakiona?
Ubora mkumuona hii jezi, unaweza ukaivuta hadi kule, ukiachia inarudi kama ilivyo. Chukua nyingine, fanya hivi kama hujapata kesi. Sio, umeelewa vizuri?
Abu ivute tena.
Hii. Chukua jezi nyingine, vuta hapo kama hujapata kesi, anakuambia nilipe 50,000 yangu nikanunue jezi yangu.
Sijui umeelewa vizuri?
Nimekuelewa.
Jezi quality, jezi na ubora. Alafu nimwambie tu labda nimpe alert mzabuni wetu Jayrutty. Hizi jezi tayari zilishaingia feki nyingi kabla hizi kuzinduliwa. Zile aangalie namna gani ya kuzidhibiti, namna gani ya kuzicontrol. Hizi jezi zetu original ina barcode hapo unaskani, umeona hii barcode. Ukiskani hapa inakupeleka kwenye website ya Diadora. Sasa feki hazina. Kwa hiyo ili wasimpasue kichwa na serikali na mamlaka zinazohusika wampe sapoti, ikiwezekana hata kuona utaratibu kwenye makutano ya watu wengi wa Simba, kwenye makutano ya kuingia labda viwanja vya mpira, unatuonyesha barcode yako, tunaskani, tunajua original, unaingia. Kama jezi feki utavaa bangili, kaa pembeni tuambie, lakini tusiwatishe.
Umeitoa wapi?
Yaani ukitaka kununua jezi feki kuijumu klabu ni wewe mwenyewe. Ukitaka kununua jezi original, tushakwambia jezi original ya Simba ina barcode. Unaskani kwanza, inakuletea website, unanunua. Kwa hiyo ukitaka kuinunua jezi feki ni wewe mwenyewe, na wewe ndio utakuwa muhujumu uchumi wa klabu wa kwanza ni wewe. Sijui umeelewa vizuri.
Nimekuelewa.
Yaani kajipambanua, kashapiga hatua moja kubwa, lakini aangalie namna gani sasa kudhibiti hizi jezi feki.
Sawa sawa. Nashukuru.
Karibu sana.
Haya bwana, tumezungumza na Abu hapa kwa uzuri kweli kweli katika uzinduzi huu. Mimi naitwa Rashid Mchome kwa udhamini mkubwa wa City Institute of Health Dar es Salaam, Bejes Logistic pamoja na Bejes Business Center. Hii ni Nakivona Media, usisahau kusubscribe, like, share na comment ili wa kwanza kupata mengi mazuri yanayopatikana hapa Nakivona.